Mwaka wa 2019, Zodwa Wabantu alipanga kujinunulia pete ya uchumba na kumpa mpenzi wake Ntobiko Linda ili amvalishe. Kama haitoshi, alipanga pia kujilipia mahari ili aolewe rasmi na mpenzi wake huyo. Ikumbuke kwamba Zodwa Wabantu ni dansa kupitia media. Anafanya dancing akiwa hajavaa nguo za ndani na ndicho kinachompa umaarufu. Kazi yake anasambaza kupitia mitandao hasa YouTube, Instagram na kadhalika. Mwaka wa 2017 alizuiliwa kufanya matamasha nchini Zimbabwe na baadaye kufukuzwa Zambia ikiwa ni chini ya mwaka mmoja. Alifukuzwa kufanya show nchini Zambia kutokana na aina utumbuizaji ambayo imekuwa haina maadili kwa mtoto wa Kiafrika na mila za Afrika. Zodwa Wabantu alisema kwamba hatokuja kuvaa suruali katika utumbuizaji wake, bali atavaa nguo laini ambazo ndani zitamuonesha maungo yake ikiwa ni sehemu ya kuwavutia wanaume. Zodwa Wabantu ni moja ya wanawake wa Kiafrika wanaotajwa kuharibu mila na ustaarabu hasa mtoto wa kike wa Afrika. Kwani katika moja ya matamasha yake Zodwa Wabantu amekuwa akionekana akiwakisi romance baadhi ya wanaume ambao ni wahudhuriaji katika matamasha yake, kitu ambacho si funzo kabisa kwa mtoto wa Kiafrika. Zodwa Wabantu amezaliwa tarehe 9 Oktoba mwaka wa 1985. Zodwa Wabantu alipoteza wazazi wake katika umri mdogo na alilelewa na bibi yake na mjomba wake katika hali duni ya maisha. Hii ilimlazimisha kuondoka nyumbani kwa bibi yake akiwa na miaka 16 na kuanza maisha yake mwenyewe. Maisha mabaya ya ghetto yalimfanya awe mtu aliye hivi leo. Zodwa hazungumzi sana juu ya familia yake na uhusiano wao na jinsi inavyomchukulia hasa katika kazi anazofanya, kazi za kudansi akiwa uchi.